Leo tumekutana kwa ajili ya kufanya moja, ni zoezi la kufanya usafi, kuhakikisha mji wetu wa Bagamoyo unakuwa safi wakati wote na muda wote. Lakini la pili, tutafanya zoezi la kugawa barabara kwa ajili ya kuzitunza na kuzifanyia usafi. Kwa hiyo kila jogging, kila taasisi na kila watu wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya Bagamoyo, bodaboda na wengine, watapata barabara ya kuitunza pamoja na kufanyia usafi mara kwa mara. Kwa hiyo mwisho wa mwezi wa tatu tutashindanisha kwenye barabara hizo na kupata barabara iliyo safi zaidi, na wale waliotunza barabara hiyo ikawa safi zaidi, na watakuwa na zawadi kutoka ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini watakuwa na zawadi kutoka kwa mkurugenzi. Tupige makofi.
Suala hili la usafi lisiwe ni swala la siku moja la Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila mwananchi anapaswa kutambua kwamba swala la usafi ni jukumu lake binafsi. Haiwezekani ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya itoke ilikotoka ije ikufanyie wewe usafi ambaye wakati huu umelala nyumbani kwako. Haiwezekani. Usafi uwe sehemu ya utamaduni wetu. Kila mwananchi aamue kufanya usafi siku zote za maisha yake, lakini siku ya Jumamosi itumie kwanza kufanya usafi, ndio uende katika mazingira yako ya kibiashara au ndio ufungue biashara. Na siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi uhakikishe kwamba unaungana na wenzako katika eneo lako pale watakapokuwepo katika ufanya usafi jumuishi. Ofisi ya mkuu wa wilaya imeamua kuleta chachu na hamasa katika suala zima la usafi katika wilaya yetu ya Bagamoyo, na si tu eneo hili la Dunda, ni wilaya nzima ya Bagamoyo. Kwa hiyo tumeona ni vyema sasa tuamue kwa dhati ya moyo kwa kutumia ofisi ya mkuu wa wilaya na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wilaya yetu ya Bagamoyo inakuwa safi, lakini si safi tu, bali inakuwa ni wilaya yenye kivutio kwa kila mmoja. Kila mmoja anafahamu Bagamoyo ni mji wenye historia kubwa sana. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo ambayo sisi tumepewa, lakini tutumie fursa hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuwa wana Bagamoyo kuhakikisha kwamba Bagamoyo yetu inaendelea kuwa safi. Isiwe tu Bagamoyo ya kihistoria kwenye masikio ya watu. Watu wanapotoka huko wanapofika hapa Bagamoyo, basi ile historia wanaisikia nzuri hawakutani nayo kwa uhalisia. Tuamue kubadilika wana Bagamoyo kwa dhati ya moyo wetu kwamba sasa tunataka Bagamoyo yetu iwe safi na Bagamoyo ya mfano. Tumeamua tuitumie siku hii ya leo iwe siku ya mfano kwa wana Bagamoyo wote ili kuhakikisha kwamba wilaya yetu inaendelea kuwa safi, lakini si tu safi bali wilaya yenye kivutio, kwa sababu wilaya yetu ni wilaya ya kitalii. Watalii hawatapenda kuja hapa kama mji wetu sio msafi, wana Bagamoyo. Tuchukie uchafu katika wilaya yetu, tuchukie uchafu katika majumba yetu na mtu mmoja mmoja. Kwa tuanzie na taasisi zetu. Tuna taasisi nyingi sana, taasisi za umma, tuna taasisi binafsi ziko ndani ya wilaya ya Bagamoyo, lakini watu wanaishi kwenye mazingira machafu. Shule binafsi, shule za serikali, tuhakikishe kwamba tunapandikiza hali ya usafi kwa wanafunzi wadogo wadogo, kwa wananchi wa kawaida. Na ndio maana leo tumejumuisha wanafunzi hawa. Tuko na watoto hapa, si mnawaona jamani? Tumekuja kuwafundisha kwamba usafi ni utamaduni, sio jambo la kulazimishwa. Tutakapomfundisha mtoto huyu kwamba usafi ni utamaduni, ataendelea kukua hivyo akijua kwamba usafi ni utamaduni wake. Kwa hiyo wana Bagamoyo, tuendelee kujitokeza. Ni rai kwenu, na mkurugenzi amezungumza hapa. Hatutapenda kuona watu wanatupa takataka ovyo kuanzia sasa. Endapo takataka zitatupwa, sisi hatutakuwa wapole, tutakuwa wakali. Sheria za mazingira zipo na zinataja kabisa kwamba usafi faini yake mtu atakapotupa takataka ni kuanzia 50,000 mpaka kiwango cha milioni 5. Tukishindwa kuzitumia sheria zetu za halmashauri, sheria ndogo ndogo, tutatumia sheria ya NEMC. Sasa tusije tukatafutana baadaye kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba ofisi yako itusaidie kwa sababu watu wetu wamekutwa na kadhia ya kutupa takataka. Hatutawasikiliza kwa sababu tumeamua kwa dhati, kwa umoja wetu tunataka Bagamoyo yetu iwe safi. Na kwa kusema hayo basi, kama ofisi ya mkuu wa wilaya imeamua kuandaa mashindano katika swala zima la usafi.
Na mashindano haya tutaanza na wadau wachache katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Si kwamba wengine hatujawatambua au hatujui umuhimu wao, lakini tumeamua tuanze na hawa wachache ambao tumekaa tukakubaliana na mwisho wa siku tukaona tuibadilishe Bagamoyo yetu.
Ya leo tumekutana kama halmashauri na wadau mbalimbali, kama mnavyoona pia tumeshirikisha na wanafunzi, wadau wote wa taasisi mbalimbali, mabenki, lakini lengo kubwa ni kuendeleza na kampeni yetu ya Smart Area Bagamoyo kuwa safi. Kwa huwezi kuwa na smart area kama barabara ni chafu. Kwa tukaja na mpango ambao kuwashirikisha wadau kuzimiliki hizi barabara katika kusimamia kwenye swala zima la usafi, lakini pia kuzipendezesha. Na kwa leo tulikuwa barabara hii ya Chinesi mpaka kwa mkuu wa wilaya, na tumewakabidhi umoja wa bodaboda ambao wao watakuwa na jukumu la kuhakikisha barabara hii inakuwa safi wakati wote. Na barabara nyingine tumewakabidhi wadau wengine NMB, CRDB, vyuo vikuu, mashule, lakini lengo kubwa ni kuleta chachu ya usafi wa mazingira. Na tumeleta mkakati huu, utafikia mahala tunafanya mashindano, maana tutapita kwa ajili ya ukaguzi na tutatambua wale ambao wanafanya vizuri kwenye usafi wa mazingira wa barabara hizi. Kwa hiyo tutawatambua, tutawapa tuzo, lakini zaidi ya yote tutawapa hata kuwekea majina kwenye barabara hizi kutambua mchango wao. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha Bagamoyo yetu inakuwa safi, lakini pia kutekeleza yale maelekezo ambayo tunapewa na serikali na kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ni Mheshimiwa Rais wetu, kwamba maeneo yetu na mazingira yawe safi, tutunze mazingira yetu, tuhifadhi mazingira yetu. Na hakika tunaamini Bagamoyo safi inawezekana kweli kweli.